Ni kiti alichotumia baba wa taifa alipochukua hatamu ya uongozi, kiti kilichotengenezwa punde tu Kenya ilipopata uhuru wake tarehe 12 Disemba mwaka 1963.
Ever since 1985, the Kenya National Archives has been preserving these materials, but on display for the members of the public to view them.
Hususan katika sherehe za Ikulu, mbali na kuashiria uhuru wa nchi hii, kiti hiki pia kiliashiria
power.
Kiti hiki kilitengenezwa na mbao zilizokomaa na ngozi maalum na kupachikwa nembo hii iliyo kwenye bendera ya nchi hii, ishara maalum kuashiria mtu aliye na mamlaka.
The seat of the first president of independent Kenya. So actually we give it a lot of cultural value, state value, it's a state symbol because it was literally and euphemistically the seat of the government.
Na huku Kenya ikisherehekea miaka 50 ya uhuru wake, kama anavyotueleza kigogo wa historia William Ole Ntimama, miaka ya kiongozi wakati wao haikujalisha.
Well, Kenyatta took over at 70, and he did. He ruled us for the next 15 years.
Kiti hiki kinatukumbusha sio tu miaka ambayo taifa limekuwepo tangu liasisiwe, bali pia uhuru wetu wa kujitawala kutoka kwa minyororo ya mkoloni. Pheona Kengah, Citizen Nipashe, Nairobi.